Jambo mwanafamilia, mwanachama na shabiki machozi wa wekundu wa Msimbazi. Karibu katika dakika 30 za kuyapitia yote yanayoihusu klabu ya soka ya Simba. Kubwa wiki hii ni ushindi wa Simba Sports Club dhidi ya Vipers katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Baada ya ushindi huo, tumaini la robo fainali kwa mashabiki wa Simba limerejea tena, lakini pia maendeleo ya kikosi cha Simba Queens na mikakati yao kwenye mzunguko huu wa pili, huku tukiangazia uzinduzi wa tawi la Mivumoni Center lililopo Madale. Karibu sana, hii ni Simba TV.
Nyekundu ikitawala, lakini ni nyekundu ambayo inatoka mitaa ya Msimbazi Kariakoo.
Wiki hii Simba Sports Club ilicheza mchezo wake wa nne wa kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Vipers na kuibuka na ushindi wa bao 1-0, huku akifufua tumaini la kwenda hatua ya robo fainali mara baada ya kufikisha alama 6 na kubakiwa na michezo miwili, huku mchezo unaofuata ni ule dhidi ya Horoya katika dimba la Benjamin Mkapa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hii leo Simba tuko nafasi ya pili katika msimamo wa kundi C, lakini vile vile tuko na alama 6, lakini kubwa na chenye thamani zaidi ni kwamba hatma ya Simba kufuzu robo fainali ya ligi mabingwa msimu huu iko mikononi mwa Simba wenyewe. Alama 6 ambazo tumezipata kutoka kwa Vipers zimetupa nafasi ya kuamua tena mustakabali wetu ama hatma yetu ya kucheza robo fainali. Katika mchezo huu unaofuata dhidi ya Horoya wala hauhitaji hesabu za tukiwaki, yani tukiwafunga wakifungwa. Hesabu pekee ambayo inakwenda kutuvusha ni tuki pekee yake, yani tukiwafunga Horoya tumekwenda robo finali. Kwa hiyo mikakati na mipango zaidi ya kiufundi na ya kihamasa na ya kiutawala rasmi tutaiweka wazi siku ya Jumatatu. Mahesabu ya ubingwa bado yapo, kwa maana ya kwamba zimesalia mechi 7, na sisi kama Simba ambao ni washindani wakuu wa taji hilo hatuwezi kurusha taulo tukiwa tumesalia na mechi 7. Hatuna udhaifu huo. Sisi jukumu letu kama Simba ni kuendelea kupambana katika mechi hizi 7 mpaka ifikie mahala tuone ya kwamba hata tukishinda mechi zote hatuwezi kuwa mabingwa. Hapo tutasema kwamba jamani, anayeongoza apewe ubingwa, tuanze maandalizi ya msimu ujayo. Lakini kwa sasa kilicho mbele yetu kama Simba ni kuendelea kupambana katika mechi 7 ambazo zimesalia. Mustakabali wetu utaamuliwa na namba.
Nao mashabiki wa Simba Sports Club wanaamini kuwa timu yao itaenda hatua ya robo fainali mara baada ya ushindi dhidi ya Vipers, huku wakimwagilia sifa kibao mchezaji wao Clatous Chota Chama.
Sasa Silencer. Sasa Silencer. Sasa Silencer. Simba tupeni raha, Simba tupeni raha. Ae, ae. Simba tupeni raha, Simba tupeni raha. Ae, ae. Horoya mmeyakanyaga, Horoya mumeyakanyaga. Pointi 3 muhimu kwetu sisi.
Robo finali hii hapa. Horoya waje watu
Moja.
Simba tumebakiza mchezo mmoja kufuzu robo finali na tuna uhakika, tunataka tuhakikishie mashabiki Tumempiga Vipers nyumbani kwake, tumempiga Vipers kwetu, tumebakiza mchezo mmoja na Horoya. Huo mchezo ni kama fainali kwa Simba na tuna uhakika tunashinda na anakufa mtu hapa hapa, sio chini ya goli 3. Simba nguvu moja. Chama ni mtu bora, Chama anaujua mpira, Chama yeye ndo anaiongoza Simba, yeye ndo kila kitu pale, akiwepo uwanjani hakuna linaloharibika.
Hauna kinachoharibika. Mimi nakwambiaje, Chama kama Chama sawa na mboga bila chumvi haiwezi kulika. Sawa. Yaani Chama anapokosekana ile mboga haiwezi kuila. Chumvi ile ni kiungo kwenye mboga, kiungo dokta mpira. Chama ni yani pale ndo Chama ndo anafasikia watu kwamba Chama ni mchezaji wa kimataifa. Mchezaji wa kimataifa anatakiwa ile timu imekwama, anatakiwa atumie akili yake plan B. Nitafanyaje mimi kwa jinsi ya kuikwamisha timu, kuitoa timu hapa kwenda pale. Mwana Chama akatulia juzi. Hapa wenzangu ashapotea. Mimi ngoja nitulie. Anachukua mpira, ndio maana anakuja nyuma, anachukua, anaenda mbele pale, anapeleka mashambulizi. Kuna wakati mmoja kaamua sasa hapa bora niingie mimi mwenyewe, niende nikamalize game, mechi ishakuwa ngumu. Kaenda kweli kachukua mtu, kaeka kamba. Yule Chama achana naye mtu mwingine. Yaani Chama dhambi zake zote mimi nabeba mimi. Hata ingekuwa yani ingekuwa kuna sheria kusema kwa Mungu nasema bwana mtu fulani nachagua baada ya kufa yule nife mimi. Mimi baada ya kufa Chama nife mimi. Nife mimi Chama abaki. Sababu mimi Chama anapa burudani watu wa Afrika nzima tofauti na mimi. Kwa hiyo Chama akiwepo mimi nataka nikifa. Sawa tu wengine wataburudika duniani. Nakwambia hivyo. Mchezo ukuja huo na Horoya. Horoya mimi nishaambia washakuisha. Tushachinja, yani tushachinja. Simba hatuna mbambamba. Simba tushamwa jambo letu, tushakwambia tunataka pointi 3. Pointi 3 tuende robo finali. Na kuapia pale kwa Mkapa, wale Horoya wanakula goli 3 wanakufa pale. Mapema tu tunachinja. Sisi hatuna utani. Sisi kimataifa, kushambia sio kimataifa, ushatubadilisha akili. Tushapagawa tayari, yani kimataifa tushapagawa. Tushachanganyikiwa. Tushachanganyikiwa. Yaani sisi jambo letu moja tu. Naambia na Simba wote, twendeni kwa Mkapa pale. Twenda kujaa uwanja. Tujaza uwanja. Wenyewe Horoya akiingia uwanjani wanapagawa watu hivi yani.
Kwa majina naitwa Mustafa Musa Yusuf Singano, ni mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba tawi la Mawenzi. Kiukweli Simba yetu ni nzuri na tunaitegemea kwenye mechi ijayo dhidi ya Horoya kufanya vizuri. Kiukweli timu yetu inafanya vizuri, imechukua pointi 3 dhidi ya Vipers nyumbani na ugenini, na tunategemea kupata pointi 3 tukiwa nyumbani dhidi ya Horoya. Kwa hiyo tunaomba wanachama, mashabiki wote siku ya tarehe 18 tujitokeze katika uwanja tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Timu yetu ni Simba, nguvu moja, na Simba ndio timu tunaitegemea katika kimataifa. Hakuna timu nyingine Tanzania zaidi ya Simba. Simba Sports Club, bila kumsahau mchezaji wetu bora, mchezaji wetu mpendwa Clatous Chota Chama, ndio anaotubeba sisi wana Simba. Kwa hiyo mashabiki wana Simba, Jumamosi tuomba mjitokeze katika uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa kwa kuisupport timu yetu.
Mimi kuelekea mechi ya kimataifa Simba dhidi ya Horoya, kwanza siku hiyo naamini kabisa pale Dar es Salaam kutatokea kishindo kikubwa sana, kwa sababu wale Horoya watapokuja lazima kwanza wajue Ali Ali kafa, yeye nani Horoya asife, Ibenge kafa 4 mwaka jana. Kwa hiyo yeye Horoya ajiandae. Sisi Simba tutapokuja hapo tarehe 18 uwanja wa Taifa, cha kwanza tuangalie sisi mpira la muda kuwafurahisha watu ile kivile sana. Tunataka kwanza point 3. Tunawatia ndani ya dakika 15 tunafunga goli 2. Kisha tukishatoka hapo tutapiga burudani mwanzo mwisho. Kwa tunawakaribisha mashabiki wa Simba mikoani yote, tuende tukaujaze uwanja. Na sisi hatuna lomba, hata mashabiki wa Yanga waje. Waje waone burudani. Sisi hatuchezi mpira makilikili. Tunacheza mpira biliani. Tuna mtu pale anaitwa Chama, ni mtu hatari. Anapiga pasi kama bamia. Kwa hiyo mtu Chama anaitwa, yani sisi tumfaisha mtu gani duniani? Labda Maradona. Labda Maradona. Ila sijamuona mzee wa kumfaisha naye. Lakini kwa sababu tunajua wenzetu wanaongea sana, lakini sisi watu wa Simba hatuna huu. Sisi vitendo, sisi tunaenda kushiriki kombe ambalo tunashiriki kombe ambalo sio best loser. Kombe ambalo tumelianzia mwanzo hadi mwisho. Tushapiga watu ndani nje, tunaamini Horoya, tunampiga da bila shida. Tunampiga goli sio pungua 4.
Kwa mimi hapa naiona Simba kufika mbali sana. Na Simba sasa hivi ukiangalia jinsi inavyocheza, inacheza Simba kibingwa. Haichezi Simba kipapala. Simba sasa hivi inacheza inataka pointi 3 muhimu. Hatuchezi sisi kufurahisha labda mashabiki, kufanya kufurahisha nani. Sisi tunacheza kupata pointi 3. Ukiangalia Simba tumecheza na Horoya. Tulikuwa ni sisi tumetengeneza nafasi nyingi tumekosa, na mchezaji kama Boko alitukosesha magoli. Kwa hiyo tukashindwa kupata magoli. Lakini tukaja nyumbani tumepoteza kwa na Raja Casablanca. Lakini tukasema sisi kama Simba nguvu moja, tukaungana kwa kitu kimoja, hatujakata tamaa, tumeenda Vipers. Tumefunga goli moja, tumechukua pointi 3. Juzi tumerudi Dar, tumechukua pointi 3 tena kwa Vipers, tuna pointi zetu 6. Tunategemea hapa Tarehe 18 aje Horoya. Akishakuja Horoya tarehe 18 tunachukua zetu pointi zetu 3. Juma tutakuwa pointi 9. Tukishakuwa pointi 9 tumejihakikishia sisi kule ni kwenda. Hata tukaenda kusuluhu kule na Raja Casablanca nyumbani mechi ya mwisho haina shida. Ila maoni yangu mimi, tujitokeze mashabiki wengi sana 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 kwa Mkapa pale Lupaso, tukaujaze uwanja ili tuwachanganye wale Horoya. Wakishaona kwanza mashabiki pale na sisi vibe yetu tunapokuwa na Simba, yani ukishaona vibe ile wana Simba tunavyoshangilia, Horoya wenyewe kwanza anaanza kupagawa mpaka dakika 15 tushampiga Horoya goli 2. Horoya akikosa siku hiyo ni goli 3. Na kama atashinda kupiga goli 3 kufunga Horoya, wewe mwandishi mimi nitakupa shilingi 10,000, nitafute popote ulipo. Kama tukimkosa Horoya kumpiga goli 3, mimi nitakupa 10,000 mwandishi. Na kuhusu Chama, kitu cha Chama Mwamba Lusaka, yule ni dokta wa mpira. Yaani ni dokta wa mpira. Yaani ukiona mambo yote yameshindikana, wewe mpe Clatous Chota Chama, anakutengeneza ule mpira. Yaani anakupa matokeo ambayo wewe unayafurahisha sana. Yaani mpaka kwamba mimi yani najipa la sana. Kwanza najivunia kwa Simba. Najivunia sana kwa Simba, najivunia sana kumuona Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Yaani Mwamba Lusaka kama ni mtoto mwenye miaka 17, kumbe ni mtu mwenye miaka 30. Yaani Chama ni mchezaji ambaye kwa hapa Afrika na kwa hapa Tanzania hakuna kumsimamisha mtu kama Chama. Chama tabakia kuwa mmoja tu.
Mimi jinsi ninavyoiona Simba yetu kwa jinsi inavyocheza, performance yake nikiangalia, naona Simba ni nzuri na inatupa mafanikio. Ndio maana kila mechi sisi kwa tawi la Mawenzi tunajitahidi sana kutoka kwenda kuisupport Simba yetu, kwa sababu tuna uhakika na timu yetu. Hivyo kwa hiyo mechi iliyobakia na Horoya, naamini 95% na pointi tunawafunga, kwa sababu sisi mpaka dakika hii wachezaji wetu tayari wamesharudi kwenye hali ya mchezoni. Kwa maana hiyo wako tayari kukabiliana na timu yoyote ile ambayo itakuwa inatoka mbele yetu. Kwa maana hiyo naamini kwamba Horoya tarehe 18 wanachama wote, mashabiki tujitokeze uwanjani kuisupport timu yetu. Naamini tutapoondoka, kuna baadhi wengine nafikiri wameshindwa kusafiri katika mechi hizi za karibuni, nafikiri baadhi ya oga wao tu, lakini timu kiufupi sasa hizi imesharudi kwenye hali yake na imesimama. Kwa maana hiyo tarehe 18 tunaamini tunaenda Dar es Salaam, tunarudi na pointi zetu 3.
Simba! Umoja! Timu yangu mpaka sasa hivi ni kiwango kizuri. Hapa tunaelekea kwenye stage ya robo finali. Robo finali ni jambo kubwa, ni jambo zuri. Na sisi wale Horoya tunaenda kucheza nao ni finali. Yaani hiyo ni finali. Mguu, yani mguu wao. Yaani never give up, yani hatukati tamaa. Tunasema hivi kwa Mkapa tutaenda kujaza uwanja kama kawaida yetu na hatushindwi. Kwamba wale wa jamaa wao wanatama wamechukua sijui milioni ngapi. Sisi kama Man U ilivyopigwa 7 yani tunaenda kumpiga Horoya. Yaani goli 7. Atoboi mama aandae tu mzigo wetu mapema. Tukimaliza kazi yetu tunachukua mzigo wetu tunatembea.
Mama andae.
Kiwango cha Chama ni kiwango kizuri. Chama katupa furaha, Chama katupa furaha, Chama katupa goli bora, goli zuri. Kikubwa tu wachezaji wasibaniane kupeana pasi. Wapeane pasi, wacheze umoja wetu ndio ushirikiano wetu. Timu yetu ni timu kubwa, tupeane pasi tufunge magoli. Pointi 3 tunazitoboa, tunazipata. Robo finali inakuja mapema sana.
Sijaiona Simba inogile kama ino. Sijaiona Simba inogile kama ino.
Sijaiona Simba inogile kama ino.
Simba inogile.
Kama ino.
Simba inogile.
Kama ino.
Simba inogile.
Kama ino.
Simba inogile.
Kama ino.
Kwa upande mwingine, meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali ameweka wazi maendeleo ya Simba Queens na mikakati yao katika mzunguko huu wa pili wa ligi ya wanawake, huku akitanabaisha ya kuwa ni mechi gani ambazo wanaziangalia zaidi ili kutetea ubingwa wao.
Simba Queens tunaendeleza moto wetu katika ligi kuu ya wanawake, dhamira yetu ikiwa ni kuchukua ubingwa kwa mara ya 5 mtawalia, na hilo linaonekana liko wazi. Tulianza ligi kwa kusuasua kidogo, tukafungwa mechi yetu ya kwanza na JKT Queens.
Lakini baadaye tukakaa sawa. Mwalimu Charles Lukula alikuwa bado hajapatana na wachezaji wake vizuri, lakini baada ya mechi mbili, mechi tatu akakaa sawa na akairejesha Simba Queens kwenye ubora wake, ubora wa kutembeza dozi kali kali. Tumeianza raundi ya pili hii leo na sisi kama Simba Queens mahesabu yetu yako very clear, ni kumfunga JKT Queens, tumfunge Fountain Gate na tumfunge Yanga Princess. Tukiweza kuchukua hizi alama 9, basi hakuna shaka Simba Queens anakwenda kutawazwa mabingwa kwa mara ya 6 mtawalia, na tumeshaanza mikakati hiyo. Ukiangalia usajili ambao tumeufanya dirisha dogo, wakina Asha Mwalala, wakina Mwanaidi Gaucho Omar, ni usajili wa wachezaji wenye uzoefu mkubwa na ambao tunaamini pakubwa watakwenda kutusaidia. Of course tunamkosa top scorer wetu Opa Clement ambaye amepata riziki kwenda kwa klabu ya Besiktas ya Uturuki, na sisi kama Simba, pamoja na ukweli ya kwamba tulikuwa tunamhitaji sana, na ukizingatia tupo katikati ya mapambano, lakini amepata riziki, na Simba ni klabu ya biashara na mchezaji ameonyesha interest ya kwenda kufanya kazi, na of course Opa Clement anapokwenda Uturuki maana yake ni kwamba anakwenda kuitangaza vema Simba Sports Club. Kwa hiyo tukaona isiwe shida, wacha tumuache kijana aende akapiganie maisha yake, lakini akaipiganie Simba Sports huku alipo. Kwa hiyo Opa tumemuuza, yuko zake Besiktas, lakini hatuna mashaka katika eneo hilo. Wapo watu ambao wana uwezo mkubwa kuziba nafasi zao. Yuko pale Gentrix Shikangwa ambaye ameanza kufanya vizuri na amekuwa tegemeo kubwa kwa Simba, lakini anafanya vizuri vile vile Asha Jafari kwenye eneo la ufungaji, ongezeko la Asha Mwalala na ongezeko la Mwanaidi Gaucho, tunaamini kabisa safu yetu ya ushambuliaji itaendelea kuwa ya moto na kupachika mabao mengi kama ambavyo Simba Queens imekuwa ikifanya. Kwa hiyo tumeingia duru ya pili ligi kuu ya wanawake, lakini malengo yetu ni hayo, kuchukua ubingwa mapema, na wapinzani wetu ni hao watatu ambao tumewainisha, tukiweza kuwapelekea moto. Raundi ya kwanza tulifungwa na JKT, tukatoka sare na Yanga, tukamfunga Fountain Gate. Kwa hiyo safari hii ni jukumu letu hawa wote watatu. Fountain Gate tumpelekee moto kwao pale pale Dodoma, Yanga tumpelekee moto mechi ikichezwa, na JKT Queens hali kadhalika.
Naam, wiki hii pia wanasimba wa tawi la Mivumoni Center Madale walizindua tawi jipya huku wakiendelea kufanya hamasa kuelekea michezo yao ya kimataifa na kuhakikisha wanatinga katika hatua ya robo fainali.
Tupo kwenye uzinduzi wa tawi letu hili la Mivumoni. Tunazindua rasmi leo kwa mujibu wa katiba ya Simba. Simba umoja! Simba umoja! Simba! Umoja! Simba!
Fire, baby.
Asanteni sana. Tuko kwenye uzinduzi wa tawi la Simba Sports Club kwa mujibu wa katiba yetu ya Simba. Sisi leo viongozi wa wilaya tupo hapa kwenye uzinduzi wa tawi hili, na kuanzia leo tumelizindua rasmi tawi hili la Simba Sports Club. Simba!
Mimi naitwa Singo Emmanuel Mgonja, ni katibu wa tawi la Simba Mivumoni Center. Leo tuna hafla ya uzinduzi rasmi wa tawi hili. Kama ambavyo nimesema kwenye risala, Tumekuwa na harakati nyingi za kuhakikisha kwamba tunazindua tawi letu na hatimaye leo tumelizindua mbele ya viongozi wetu na tukio limekwenda vizuri kama ambavyo mmeona. Tunatarajia kwamba mchakato huu unakamilika na hili litakuwa tawi rasmi la Simba kama ilivyo matawi mengine kwa mujibu ya katiba ya Simba.
Ninaitwa ndugu Lufingo Benjamin Mwambungu, mwanachama na mpenzi wa Simba Sports Club, na tumewiwa leo kufungua tawi letu rasmi hapa kwetu Mivumoni. Kwa hiyo tunawakaribisha wana Simba wenye kadi, wasio na kadi, wapenzi, hata Yanga wapinzani wetu wao wanakuja kujifunza kwetu ili nasi tuwape darasa. Kwa hiyo wananchi natoa wito, karibuni sana shughuli hapa, tuko wote, awe Simba au Yanga, karibu kwetu kwa nia nzuri ya kuendeleza michezo Tanzania. Simba oye!
Naitwa Umali Mohamed Kwangaya, kwenye mabano Umali Maslahi, ni mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Kinondoni. Kwa mujibu wa katiba ya Simba Sports Club, nimewakilisha makao makuu na nimemwakilisha mwenyekiti wangu Murtaza Mangungu kwa kuja kuzindua tawi hili la Mivumoni leo rasmi na maana. Na mpaka kipindi hichi sasa hivi nishalizindua rasmi tawi la Simba Mivumoni. Ninawapongeza sana kwa sababu kama inavyosema kanuni zetu, inavyosema katiba yetu ya Simba ni Simba nguvu moja. Ni hawa ni wanachama watarajiwa wa Simba Sports Club, kwa sababu tulivyoingia kwenye mabadiliko ya Simba Sports Club tulisimamisha kuingiza wanachama wa Simba Sports Club, na serikali agizo hilo walituagiza ili kwanza wale wanachama wa zamani wa Simba wapate hisa zao, alafu baadaye ukishapata hisa zao ndio tuingize tena mara ya pili wanachama wengine. Sasa wakasema kwanza simamisheni kuingiza wanachama ili paka mchakato wa uwekezaji kwenye Simba Sports Club ukamilike. Sasa Simba ikaona bado, kwa sababu wanachama wanahitaji sana kuwa wanachama wa Simba Sports Club, wakakaa sasa kama bodi yetu wakasema hao wanaosubiri ilibidi wapate kadi za ushabiki wa Simba Sports Club. Wanatoa, ilikuwa ni tumeingia na benki ya Equity Bank ina maana, ili wachukue kadi zile na thamani yake ilikuwa 22, analipiwa mwanachama anapewa kadi ya Equity Bank ili asubiri inapo mchakato unapokuwa umekwisha, basi hawa ni wanachama sasa wataingizwa rasmi kwa kulipia ada nyingine kuingia kwenye Simba Sports Club, kwa wanachama wa Simba Sports Club. Sasa nimekuja hapa kwa hilo, halina wasiwasi wote, kikatiba imeniruhusu na tuko hivyo, na nawahamasisha ndugu zangu hawa wanachama wa tawi la Mivumoni, kesho kutwa tuna mechi ya Simba Sports Club, lazima waje kwa wingi, tuje kuchukua pointi 3 kwa Mkapa atoke mtu.
Pamoja na viongozi wa tawi hili pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wetu, tunaomba mwenyekiti sogea hapa.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Tukutane tena siku kama ya leo.